Leo tusikilize historia fupi ya marehemu na shujaa aliyefariki akiwa na umri mdogo sana Tanzania. Namwongelea marehemu mpiganaji na mpambanaji Amina Chifupa. Kama utaongelea historia ya wanawake waliowahi kuwa na gumzo Tanzania, basi huwezi kulikosa jina la bidada Amina Chifupa. Alikuwa mbunge wa kiti maalum kupitia tiketi ya vijana na alikuwa kiongozi aliyepiga vita dhidi ya utumiaji wa madawa ya kulevya. Alikuwa mbunge mdogo sana ambapo haikuwahi kutokea Tanzania. Lakini pamoja na umri wake mdogo aliokuwa nao, aliweza kufanya mapinduzi makubwa nchini Tanzania na kuitetemesha nchi ya Tanzania ndani ya masaa machache aliyotumia kutoa speech yake alipokaribishwa kuzungumza, na alisema na nukuu, "Nipo tayari kufichua watu wote kwa majina na wanaohusika na swala zima la madawa ya kulevya, na hata kama angekuwepo mume wangu pia ningemtaja bila hata ya kuficha." Haya yalikuwa ni maneno ya bidada Amina Chifupa. La haula, huwezi amini. Ama baada tu ya kutamka maneno hayo, hakuchukua siku nyingi, ghafla akaanza kuumwa na kupelekwa hospitali kuu ya Jeshi la Wananchi JWTZ Lugalo, Dar es Salaam, ikisemekana eti alikuwa na maradhi ya mfadhaiko wa akili, yani depression, hadi kumletea umauti wake. Baadhi ya watu walisema oh, kapata depression kwa sababu mumewe alimtaliki. Ilidaiwa kuwa mpaka njia alimtaliki Amina baada ya kuwapo kwa habari kwamba ana uhusiano wa kimapenzi na aliyekuwa mbunge wa Kigoma Kaskazini, yaani Zitto Kabwe. Hali hiyo iliwafanya wachunguzi wa mambo kuamini kuwa ndiko kulikomsababishia ugonjwa huo wa mfadhaiko wa akili. Taarifa za madaktari wa Lugalo zilionyesha kuwa Amina alifariki kutokana na shinikizo la damu na kisukari, magonjwa ambayo hakuwahi kushuhudia wakati hata uhai wake. Wengine walidai kuwa kilichomuua Amina ni kujitoa kwake mhanga katika vita dhidi ya mihadarati, kwa maana ya dawa za kulevya. Kwa ufupi, ni mbunge ambaye alisimamia kidete kutoboa siri za biashara za mihadarati na kuna wakati alipata kutishiwa na watu wasiojulikana. Hivyo iliwalazimu polisi kulazimika kumpa ulinzi kwa muda kutokana na vitisho hivyo. Mwaka 1999, akiwa punde tu amehitimu elimu yake ya kidato cha nne, alianza kazi ya utangazaji wa kituo cha redio cha Clouds FM cha Dar es Salaam na aliwahi kuwa mkurugenzi wa kampuni ya Mama Shughuli. Leo hii mimi na wewe vijana wa sasa utakuta tupo majumbani tukisubiri tu ugali wa shikamoo, huku tumehitimu elimu ya vyuo vikuu na hatujihusishi kwa lolote. Haya, hii ndo dunia yetu. Katika CCM aliwahi kuwa kamanda wa CCM wa Umoja wa Vijana katika tawi la Mikocheni A jijini Dar es Salaam na amekuwa katibu wa kamati ya uchumi wa UVCCM mkoa wa Dar. Aliwahi kuwa mama mlezi wa UVCCM na Umoja wa Wanawake Tanzania UWT matawi ya Bunju na Mbagala. Mazishi yake. Maelfu ya wakazi wa jijini Dar es Salaam na vitongoji vyake siku ya Jumatano Juni tarehe 27, 2007 walifurika pembezoni mwa barabara za Bagamoyo na Kambarage wakiwa wameduaa na wenye majonzi walipokuwa wakiusubiri na kuupokea mwili wa aliyekuwa mbunge wa viti maalum Amina Chifupa. Miongoni mwa waliohudhuria maombolezi ya bidada huyo mashuhuri msibani ni familia ya Chifupa, Mama Maria Nyerere, mwanasiasa mkongwe marehemu Mzee Rashid Kawawa, Profesa Mark Mwandosya wakati huo akiwa waziri wa nchi ofisi ya Rais na makamu wa Rais mazingira, na wengine wengi. Watu walifurika sana kwenye msiba huo. Hali haikuwa shwari katika nchi ya Tanzania. Watu wengi waliufananisha msiba huo na msiba wa aliyekuwa mke na watoto wa Malkia wa Uingereza marehemu Princess Diana au ule wa Waziri Mkuu Edward Moringe Sokoine.
Marehemu Amina alipata ubunge Desemba tarehe 28, 2005, akitakiwa kudumu katika ubunge hadi Desemba 27, 2010. Namba yake ya usajili ilikuwa ni 1313. Alizikwa majira ya jioni saa 10 Juni 28, 2007 kijijini Lupembe wilayani Njombe mkoa wa Iringa, katika eneo alilokuwa akiishi bibi yake. Spika wa bunge la tisa kipindi hicho Mheshimiwa Samuel Sitta marehemu aliongoza mazishi hayo ya watu na watu wengi kadha wa kadha mashuhuri waliweza kufika kumstiri kiongozi na dada yetu shupavu. Marehemu Amina Chifupa atakumbukwa kama shujaa, mpambanaji na mtetezi wa vijana, watoto na wale watu wote wasiojiweza, na mwanamapinduzi mbunge alipambana vikali kukemea utumiaji wa madawa ya kulevya. Mungu ailaze roho ya marehemu Amina Chifupa mahali pema peponi. Amen. Marehemu Amina Chifupa aliolewa na Mohamed Mpakanjia na kubahatika kupata mtoto mmoja kwa jina la Abdurrahmani Mohamed Mpakanjia. Baadhi ya watu wengi wamekuwa na maulizo yasiyoisha katika vichwa vyao. Wengi wamekuwa wakisema mara o Amina ameuawa, mara o sijui imekuwa hivi, mara o mambo mengi sana kama tunavyojua, na kifo chake kilikuwa na utata kama tunavyoelewa. Siri hii anaijua Mungu pekee. Kwa hiyo ni jukumu langu mimi na wewe kumwombea marehemu aendelee kupumzika kwa amani na kuiombea familia yake na mtoto wake, ya Mungu amjalie aendelee kupambana na maisha ya hapa na pale. Jina la mwandaaji wa stori hii ni na msimulizi ni mimi Beauty Masatu. Tukutane tena kwa hadithi nyingine za kusisimua. Usisahau kusubscribe katika channel yangu, pia usisahau kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram. Natumia jina Beauty Masatu lenye underscore chini. Kwa heri.